Tuvuke sasa hadi kaunti ya Narok ambapo zaidi ya lita 100 ya pombe haramu zimenaswa mjini Narok katika operesheni dhidi ya biashara hiyo. Kaimu naibu kamishna wa Narok ya Kati Abdi Shakur Ali amesema kuwa serikali haitalegeza kamba hadi biashara hiyo ikome. Kulingana na kamishna huyo, matumizi ya pombe hiyo haramu imesababisha kuongezeka kwa kiwango cha uhalifu, kuumiza wakazi na uchumi wa nchi.
Tumeweza kupata boxes 13 ambayo vile mnavyoona nyingi ziko hapa za Magic product inaitwa Magic, ingine inaitwa Spike, ambayo ni box 3 na best, na total ni 18 vile mnavyoona. Na hizi products nyingi ni counterfeit kwa sababu maafisa wetu wa KRA walitusaidia tuka verify kwamba kuna zile genuine product ambazo ziko town na kuna zile ambazo ni fake. Ukiona nyingi kama hizi ambayo hata unaona watu wametumia, na nyingi ni sumu. Hii ni ethanol ambayo imewekwa na vijana wengi wamepotelea kwa pombe kama hizi. Maboma wazee waendi wanakatalia town kwa sababu kuna watu wafanyikazi ama wafanyabiashara wengine ambao wanataka kupata pesa kwa haraka, wanamaliza watoto ya watu. Langu ni kutoa onyo kwa wale ambao wanajihusisha na biashara kama hizi kwamba so far tumeweza kubatilisha ama tume revoke leseni ya wafanyabiashara karibu 10 so far, na leo tutaandikia county government kwa sababu wao ndio wamepewa jukumu ya kupeana license.